Majina yangu naitwa Maryprisca Mahundi, mkuu wa wilaya ya Chunya. Jana asubuhi tulipata taarifa kutoka kwenye uongozi wetu ambao unaishi eneo hili. Mheshimiwa diwani wa kata ya Mafyeko aliweza kutoa taarifa ya barabara kukatika kwa mawasiliano kati ya upande wa Chunya na upande wa Tabora, ama upande wa Kambi Katoto na upande wa Bitimanyanga. Baada ya hapo tuliweza kutoa taarifa kwa wahusika, kwa maana ya wenzetu wa TANROADS, ambao kwa hakika tunawashukuru sana kwa sababu waliweza kuitika kwa haraka. Waliweza kumwagiza mkandarasi ambaye anashughulika na barabara hii ambayo inatokea Mbeya kwenda Tabora pia kuelekea Singida. Mkandarasi aliweza kuakti kwa haraka mno kwa kuanza kuleta vifaa vya kazi. Kwa hiyo kutwa ya jana vifaa vilianza kutolewa ambako vilikuwa mbali mpaka kufika mahala hapa. Lakini tunawashukuru bado meneja wa TANROADS mkoa pamoja na timu yake waliweza kuja kufanya kazi kwa haraka. Siku nzima ya leo wameshinda hapa na tumeweza kuona kipande kile cha upande ule ambao unatokea Chunya ndio kimeathirika kwa sehemu kubwa. Udongo mwingi umetolewa. Wenyewe wanasema ni approach kuelekea kwenye daraja, kwa maana ya ile kingo ambayo inapelekea sasa magari kuweza kuingia kwenye daraja, yote iliweza kusombwa na maji mengi sana ambayo ni maji ya mvua zilizonyesha katika maeneo yetu, lakini pia katika mikoa jirani, kwa sababu hii mito ina vigilizi vingi, basi maji kwa upande huu yamekuwa mengi sana, na mwisho wa siku udongo umeweza kusombwa wote. Kwa hiyo kuanzia jana barabara hii mawasiliano yamekatika. Wenzetu wanaotoka Tabora na Singida hawawezi kuja huku Mbeya, wala sisi wa huku Mbeya hatuwezi kupita kule kwa sababu ya daraja limeharibika kabisa. Lakini kwa maelezo ya wataalamu wetu wa TANROADS tunatarajia kufika kesho jioni kazi itakuwa imekamilika, na ikiwezekana kesho kutwa Jumatano tunatarajia kwamba barabara hii sasa iweze kupitika. Maeneo ni mengi ambayo yameharibika, barabara ni mbaya, mvua zimekuwa nyingi kwa kweli. Hiki kipande kinachotokea kuanzia Makongorosi mpaka hapa tulipofika, barabara ni mbaya mbaya sana, lakini yote imepelekewa kupitia na mvua nyingi ambazo zinaendelea kunyesha. Wito wangu kwa wenzetu wa TANROADS ni kumsimamia kwa karibu huyu mkandarasi anayefanya kazi eneo hili, basi na maeneo yote yaweze kufanyiwa kazi vizuri, kwa sababu wananchi wengi wanaitegemea hii barabara, sio tu wa Chunya wala sio tu wa Mbeya. Hii barabara inategemewa na mikoa mingi sana, wanaoelekea Tabora, wanaoelekea Mwanza, wanaoelekea Singida, wanaoelekea Dodoma, wengi wanapita hii barabara. Kwa hiyo tunaomba speed ya kazi iongezeke ili tuweze kuona kwamba hii barabara tunawatendea haki wananchi. Lakini vile vile bila kumsahau Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunamshukuru sana kwa sababu amekuwa bega kwa bega na sisi na ameweza kuhakikisha kwamba wote ambao wanaweza kufika hapa kwa wakati wamefika. Mawasiliano yamekwenda vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Mkoa kwa sababu hii barabara anaitambua na anaisimamia kwa karibu sana. Wangu pia kwa wananchi wa maeneo haya, tunatakiwa tutambue korona ipo, ugonjwa wa korona upo na unaua. Kwa hiyo ni vema tukashika yote tunayoelekezwa na wataalamu wetu na viongozi wetu wa Wizara ya Afya, lakini vile vile namna ambavyo tunapewa maagizo na kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini isitoshe bado Mheshimiwa Rais naye ameweza kutuelekeza mara kadhaa na mara nyingi zaidi. Basi wananchi wa Kambi Katoto, wananchi wa Bitimanyanga, wananchi wa Mafyeko, tuweze kushika kanuni zote ambazo zitatupelekea kujilinda na hili janga la korona. Ninawaona hapa wengi mmejikusanya, mmekusanyika, na hii mikusanyo ya watu hatuiruhusu, kwa sababu hili ni tatizo. Wataalamu wanafanya kazi, hakuna haja ya wananchi kuja kujaa hapa. Wananchi tulieni kwenye maeneo yenu, na tumeelekezwa, shule zimefungwa, watoto kaeni nyumbani, sio kuja kushangaa mafundi wanavyotengeneza daraja. Hii ni hatari kwa sababu mnajazana, hatufahamu nani alisafiri kwenda wapi na amerudi huko na sisi hapa. Kwa hiyo ni vema kila mmoja atawanyike akakae nyumbani, mafundi wanaendelea na kazi, na itakapokamilika basi maisha yetu ya kawaida, namna ya kusafiri itarejea katika hali ya kawaida. Ninatoa rai tena na tena.
Katika mazingira yetu huko, kama ni madukani, kama ni kwenye groceries, kama ni kuna bar, hakikisheni mnakuwa na ndoo kubwa zilizojaa maji. Ndoo ile iwe na bomba ili tuweze kupata maji tiririka. Tuhakikishe tunanawa mara kwa mara mikono yetu kwa kutumia maji safi yanayotiririka pamoja na sabuni. Tuache kuja kujaa hili eneo ambalo wataalamu wa TANROADS wanaendelea kufanya kazi.
Naitwa Engineer Riazali Lokiza, manager wa TANROADS Mbeya. Kama mnavyoona, kutokana na mvua zilivyonyesha juzi na jana, zilileta maafa katika barabara hii na kukata kingo za barabara za daraja. Tulipata taarifa toka jana, tukaanza taratibu za kumleta mkandarasi ili aweze kurudishia hali kama kawaida, ili watu waweze kupita. Kama mnavyoona, mkandarasi kutoka jana alikuwa na mobilize kuleta excavator na mitambo mingine ili kazi iweze kuanza na kutafuta eneo la kupata mawe kwa ajili ya kazi hii. Mkandarasi yuko site, ameanza kazi asubuhi mpaka sasa hivi anaendelea, magari yako Boropit yanachukua mawe. Tutaweza kumaliza upande mmoja wa approach ya Chunya leo ili uweze kupitika, ili tuendelee na upande mwingine. Pia nilisema kwamba baada ya kurekebisha marekebisho yote haya, kwa sababu iliyoliwa ni kingo ya daraja, tutaweza kuiprotect kwa box culvert ili tatizo hili lisitokee tena katika barabara hii. Na nikasema ndani ya mpaka Jumatano tutakuwa tumemaliza kazi hii na barabara itaweza kupitika.
Hili daraja limetoboka toka juzi mosi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa usafiri ni mgumu, watu wanapata shida, unaona wanavuka kwa bodaboda kwa gharama kubwa. Sasa tuombe serikali ifanye jitihada angalau sasa pate njia mbadala ambayo itatuunganisha mawasiliano. Hata hali ya biashara ilikuwa ni ngumu sana sasa hivi, maduka vitu vimepanda bei na nini. Kwa tuombe sasa viongozi watusaidie kwa hilo, usafiri uwe mzuri na sisi tupate mawasiliano. Hata huduma za kiserikali hatupati hivi sasa. Bali kwenda kuzunguka mzunguko mkubwa ni kwamba mawasiliano yanapogoma, kwa mfano mtu anapougua kwenda kule inakuwa ni vigumu sana. Unaona, kumsafirisha kwa gharama kubwa. Kwa serikali, hebu fanye jitihada kidogo, tusaidie, iangalie kwamba kilio chetu inatusaidia vipi. Unaona, ikiwezekana basi hata kama kile kipande kilichobakia kule kwa adha kama hii, basi hata lami, basi mheshimiwa tuko pamoja naye atusaidie. Tuombe kwa hilo. Hatuna mengi, kilio chetu si ni usafiri wa barabara.
Naitwa Nitike Ntabangale. Sisi ni abiria tumetoka Mbeya tunaelekea Tabora. Tumekwama hapa kwa shida ya hiyo barabara. Hii barabara inatusumbua kwa muda mrefu sana. Toka hichi kifungu kimeanza tunapata usumbufu. Ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Tumekuwa tukilala humu barabarani kwa muda mrefu. Shida ni hizi daraja, hizi barabara kukatika.
Mna muda gani hapa toka mmetoka Mbeya?
Kwa leo tuna masaa kama 5 mpaka 6. Ila huwa tunasafiri mara nyingi, huwa tunalala hata siku 2, siku 3 bado tunakwama humu barabarani. Serikali tu tunaomba ituangalie na sisi nini wananchi wake, kwa sababu hii barabara imekuwa ni korofi kwa muda mrefu na wanaiona.
Mimi kwa jina naitwa Bize Kefas Kilongozi, ni mkazi wa kijiji cha Bitimanyanga. Kwanza nashukuru kwa ujio wa waandishi wa habari. Ili hii adha tumeipata kwa kweli, hili daraja ni kiunganishi kikubwa kati ya mkoa wa Mbeya na mikoa ya Tabora na Singida. Adha hii imetupata juzi. Kwa hali ilivyo kwa sasa, wasafiri na sisi kwa ujumla tunahangaika sana, kwa sababu inalazimika mpaka akina mama wanatembea kilomita zaidi ya 30 kukuta usafiri, na kuna simba na kuna nini, na watoto wanahangaika sana. Hivyo tunaomba serikali itusaidie kufanya huduma ya haraka ili hapa paweze kupitika, ili shughuli nyingine za kijamii na za kiutendaji ziendelee kufanya kazi. Pia nashukuru kwa ujio wa mkuu wa wilaya, naona amefika, na wahandisi wa TANROADS kwa kulichukulia hili jambo kwa haraka zaidi. Tukio limetokea juzi, lakini toka jana wako hapa.
Wanahangaika kufanya hivi ili barabara iweze kupitika.